Pili, tumeona kuna vipigo, kuna mauaji, kuna ulawiti, kuna ubakaji kwenye jamii ya Dodoma. Na kwenye ukatili huo tukaona kwamba kuna mambo yanayosababisha. Kwanza, kuna zile familia ambazo zina walevi. Kama mtu ni mlevi, maamuzi yake mara nyingi yanakuwa sio sahihi. Kwa hiyo akifika unakuta ndani kule kuna matusi ambayo watoto wanajifunza, kuna vipigo ambavyo pia watoto wanajifunza. Kwa hiyo tunasema kwamba kama ni mlevi uache, kama huwezi kuacha punguza. Lakini jambo jingine tuliloliona ni ushirikina. Kuna watu ni washirikina, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, masharti wanayopewa kule ni magumu. Mganga wa kienyeji anakuambia wewe unataka nini? Nataka labda kuwa tajiri. Anakuambia ukimlawiti mtoto utapata utajiri. Ukitembea na mamako, ukitembea na ndugu yako unapata utajiri. Matokeo yake sasa ndio unakuta watu wanakuja wanafanya mambo ya hovyo. Unakuta watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa. Na tumetembelea kwenye mashule mengi hapa Dodoma, watoto wengi wamelawitiwa na wengine wanalawitiwa majumbani. Kwa hiyo ni lazima wazazi mnaokaa na hao watoto zungumzeni nao muda wote, wapeni watoto nafasi ya kuwaeleza wanalawitiwa na kubakwa majumbani, mitaani na mashuleni. Na kule mashuleni sasa unakuta wenyewe kwa wenyewe wanafanyana. Kwa hiyo sasa hivi kama hivyo walivyofunga shule, zungumzeni nao mambo wanayoyaona mashuleni, nini kinawapendeza, nini hakiwapendezi, kwa nini, na anapokuambia chukua hatua. Kwa sababu kuna mtoto mwingine anamwambia mama yake kwamba mama, mimi nafanyiwa na mjomba hivi. Mama anamwambia acha bwana, hayo mambo ya hayapo, hawezi kukufanyia hivyo. Msikilize mtoto.
Kwanza kwa majina naitwa Sharia Jali Amiri, naishi mtaa Maili Mbili, lakini pia kwa nafasi ni mwalimu wa madrasa na ni imamu katika msikiti ambao upo ng'ambo. Kwanza nashukuru viongozi wetu wa jeshi la polisi kufika katika eneo hili na kuweza kutoa elimu hii ambayo mmetupa. Tunashukuru sana. Lakini jambo jingine, nimekusikiliza kwa makini, kweli ambayo yameelezwa yapo. Mimi nina maoni machache ambayo hayo yaliyozungumzwa yanatokana na sisi katika jamii, lakini pia sisi hatuna uwezo wa kuyabeba moja kwa moja na kuyashughulikia pasina serikali kushirikiana na jeshi letu la ulinzi ambako ni jeshi la polisi. Maoni yangu ya kwanza, jambo hili la elimu la ukatili wa kijinsia, ni kweli dunia hivi sasa imeingia katika janga kubwa sana, hususan katika watoto. Kama mzazi sio mfuatiliaji sana, unaweza ukamkuta mtoto ameathiriwa kutoka saikolojia mpaka mwili wake. Kwa hiyo kwanza tunaomba elimu hii iendelee kutolewa. Kama ulivyosema, mashuleni ni sehemu ya kwanza ambako watoto wanapatikana kwa wingi. Elimu hii iendelee kutolewa. Kwa kweli tunaumia tunapoona mtoto amefanyiwa kitendo cha ukatili, lakini pia elimu hii iendelee kutolewa kama ulivyofanya leo kuja katika sehemu ya ibada. Lakini pia tukuombe mkuu wetu, kuna sehemu za mikusanyiko kama kwenye vijiwe vya bodaboda, sehemu nyingine kama sehemu za mabaa, sehemu nyingine kama sehemu za mastendi, ambako kama leo wahubiri wanaweza wakafunga vitu kama hivi kwenye sehemu za mikusanyiko. Mfano ukienda mjini pale unakuta wahubiri wengi wamefunga vitu kama hivi, wanaihubiria jamii.
Kwa hiyo pia kama jeshi la polisi, hichi ambacho kinafanyika kiendelee kufanyika katika sehemu mbalimbali, huenda ikawa wimbi hili likaendelea kupungua.
Vijana sasa hivi hawapatikani katika elimu ya dini. Yaani walimu wa madrasa wamewakosa vijana kabisa. Hivyo vijana elimu ya maadili wanaikosa. Kijana anaingia shuleni saa 1 anatoka saa 12. Elimu ya dini ataisoma saa ngapi? Wazee wetu na mama zetu waliopita walikuwa na maadili mema, ni kwa sababu waliwapeleka vijana wao madrasa, lakini pia walipata nafasi ya kwenda shule. Vyote viwili walijifunza, na ndio maana leo hata nyinyi tukawaona mna tabia nzuri. Hili ni jambo ambalo linatakiwa mlitafakari kwa kina na lifikishwe mahala husika.